Amen.
Na nilipokufa Mungu alinifufua juu ya hii maabudu ya Ubembe Conference.
Amen.
Niligonjwa Bukavu tangu mwezi wa 11. Ilipofika mwezi wa 12 wakaniangulia hospitali. Hali ikabadilika ikakuwa mbaya. Nilifanya koma ya siku 21. Silamuke, niko vile, lakini sisemi. Nikitaka kusema nilikuwa natapika mara 30 mchana moya. Maana yake asili nisiombe. Nikitaka kusema Bwana Yesu na mimi naanza kutapika, niko natapika hapa, mwenyeko kule iko anasikia. Basi kipindi kilikuwa kizito sana.
Amen.
Ilipofika inakuwa kumwisho wa mwezi wa 12, nilikula bonane mule mwezi wa kwanza yote nikaimaliza mule. Sasa ilifika mwisho wa mwezi wa kwanza, sauti kanambia lomba bakutransfere fasi ingine juu inchi inaharibika. Mie nilikuwa natumainia tu, bao walikuwa natumainia wanibebe Lemera juu nilikuwa kwa hospitali ya Seleka. Mie nikaambia sijisikie kwenda Lemera, munibebe Burundi. Wakasema hautafika, hali uko nayo utakufia njiani, omwe uende Lemera njo karibu. Mimi nikaambia Burundi njo kuko daktari wangu mwana nitunzaka. Basi bakanisima, bakaniandikia transfere, hakuna gisi. Lakini nilikuwa pata mjumbe ananiambia usiingie munyumba yako, juu mule mnyumba ukaingia utakufa. Ukitoka muhopitali na wende direct. Lakini mule muhopitali mwele siku 11. Ndio maana nataka kuambia habari ya hii maabudu ya Ubembe Conference. Mungu akatuma mama moya. Kwa wale wa mama wawili wanatokaka Goma wanazoeka la pale. Akatuma mwa akamwambia kwenda angalia ndugu yako Bukavu. Mbele wende ufanye mafungo ya siku 3. Basi mimi naanza mama banamjua ni mama Mwajuma Lea. Bakamwambia, akakamata ile zao. Alipotoka mzamba akambia simama sasa wewe. Bakamuonesha picha. Alipokuya kuliko aombe akaanza kulia. Mama papi, manake Mungu anaitika. Akaanza lia, mkulia, lakini akasema Mungu wa Ubembe Conference, Mungu mwenye tunafataka ku Ubembe Conference, atuyajua misio ulituitiaka, lakini Mungu ile misio iko sasa. Huyu ni kombata anataka kukufa na saa ya kazi haijaenea. Basi sauti kamwambia pale auze mafuta umunyoroshe kisha mulamushe. Bakanilamusha, nilikuwa ile masiku yote silamkaki. Bakanisimamisha, akanisimamisha, akanambia utatembea nyuma yangu. Akaenda mbele, nikaenda nyuma, nikatembea, nikatembea, watu yote wakapiga mikono hospitali mzima wakashangaa. Nikatembea nikafika nje, nikarudia. Papa nani Kamimbi akakuya na asali. Bakasema Mungu hatuna vya kuomba, hatuna vya tutaomba. Lakini tunakwambia ni soda. Soda wa Ubembe Conference huyu. Mungu mwezi wa 8 Ubembe Conference itakapoanza, huyu mama akosake na asikose. Mungu kama kuko vye vilipanda ubishushe, kama kuko vye vilishuka ubipandishe. Pale walikuwa nanikamata, nilikuwa na magonjwa kama 10. Bali nikamata na nilikuwa na moyo ase na vimba, ren zinavimba, diabete, manake magonjwa makumi ngapi, nerve sciatique, hakuna gisi ya kusimama, hakuna nini. Lakini wakamwambia tu Mungu na Kamili akasema mimi naenda, tutakutana naka ku Ubembe Conference. Basi mwenye wanaambia watakutana kwa Ubembe Conference, angalia hali haiko hali ya mwanadamu wa kuishi. Lakini bakaenda na mie nikaambia daktari, unitoshe tu unitume Burundi. Burundi hautafika mama. Nikamwambia nitafika kwa jina la Yesu. Ase basi umwe kwa sema kwa jina la Yesu. Basi nikatuma franga bakaniandikisha kwa agence. Caesar ba agence Alpha Kari bakakia kunitwala pale, bakanileta. Kufika Uvira hapa kumai ya moto, vitu vikabadilika. Pumuzi ikashuka sana.
Bakasema huyu mama kwa kumfikisha Burundi na kwa nguvu. Bakaita mloko yangu Uvira na bwana yake, bakapia bakanitwala, bakanibeba kunyumba. Tukaanza, bakaanza, nikasema mnitie mtoto wangu wa imani yuko fasi fulani. Alipokuya tunaanza kuomba. Yeye kuanza kuomba, sauti ilitoka ni ndani yangu. Haikutoka kwa mtu mwingine. Mie mufu mwe niko na kufa. Sauti ikasema huyu ni mzima. Niko na shabaha naye juu ananiabudiaka mzuri.
Amen.
Ananiabudiaka mzuri, anasujudia kwangu, anatia kichwa chini. Na mie Mungu sitamwaibisha.
Amen. Amen.
Ile tu sauti basi bakabakia wanaichunga. Nikaenda Burundi. Burundi niliingia kwa hospitali ya kwanza, ilikuwa fasi mwa wanaita Centre du Cœur. Nilimaliza une semaine et demie, nikatoka pale nikaenda ku Polisede, nikamaliza 2 semaines. Turu ya tatu nikaenda kubakoree juu ya nerf sciatique. Lakini Mungu wa ajabu, vile vyote vikaisha. Kukakuya mjumbe akasema huyu mama Mungu anampenda. Huyu mama anakuwaka na tii Mungu hata wapi, hata saa gani, hata wapi, akimwambia kwenda naye. Huyu mama Mungu ananituma nikemfungula. Juu balimfungaka, balimutiaka munyoka. Nyoka njo ina manake na madawa anakunyaka, nyoka njo zinakunyaka.
Yeah.
Ile nyoka na meza yeye anakunya maji. Njo maana kupona yake kwa nguvu. Bakanifanyia ile deliverance siku moja. Ya pili nilitumika mi peke, ya tatu nilitumika mi peke, ilikuwa vipindi 5 nikamaliza. Ya mwisho Mungu akanambia utaenda Ubembe. Wende uambie bana Ubembe juu ya nini wakati wa kuabudu Mungu zaidi mapasteri, ndio bana, zaidi mapasteri wakati wa kuabudu Mungu, juu ya nini wao wasujudi yake? Juu ya nini Mungu anayua shabaha ya ile kusujudia? Ukamkumbusha hayo, Mungu atakutosha kwenye uko. Lakini tusikamate hii kipindi kama kawaida. Kuna wengine wanaita ni politiki. Kuna wengine wanaita ni kutafuta franga za kutoka Ulaya. Lakini Mungu akasema ni mapenzi ya Mungu, na mjue nyuma ya pale kuna kitu kenye Mungu atafanya kupitia ile maabudu yenu, na mtayaona na macho. Mungu asifiwe.